Zake katika masaa matatu ya mwisho, yaani thuluthi ya mwisho, 8 mpaka 9, 9 mpaka 10 na 10 mpaka 11. Katika masaa ya matatu, mtu atakayeweza akaamka 10 kasorobo, akakoga vizuri, akatia udhu wake vizuri, saa 10 kamili akawepo juu ya mswala na akaswali rakaa mbili na kumuomba Mwenyezi Mungu dua nzuri nzuri, huyo ni mwenye kukubaliwa dua zake, kwa sababu anaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yanzilu fi akhiri thuluthai llaili fayasalu fayunadi, ikisha Mwenyezi Mungu huteremka katika masaa matatu ya mwisho na akaita akauliza, ala man yad'uni fa ad'u lahu, je, yupo katika haya masaa matatu ya mwisho saa 8 mpaka 9 au 9 mpaka 10 au 10 mpaka 11, mwenye kuniita nimwitikie? Ala man yastaghfiruni fa astaghfir lahu, yeye yupo ambaye ananitaka msamaha katika wakati huu nimsamehe. Ala man yasaluni fa u'tihi, je, yupo mwenye haja zake za kidunia na haja zake za kiakhera ananiomba nimpe? Mwenyezi Mungu mwenyewe katika masaa hayo matatu huteremka katika mbingu ya kwanza na akawauliza viumbe ambao wamelala. Ndiyo maana mashehe wetu wakubwa wa tarika Sayyidina Muhammad Nadhi Al-Haqqani Al-Adili Al-Ghubrus An-Naqshbandi anatuhusia sisi wajukuu zake, sisi watoto wake, sisi murudi wake, tuwe na desturi kwa mwaka mzima bila ya kukosa hata siku moja kujihimu kuamka saa 10 kasorobo ama 9:30, ikisha tukakoga vizuri, ikisha tukatia udhu vizuri, ikisha tukakaa juu ya mswala tukaswali rakaa mbili. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, rakaatani fi jawfi llaili khairun min ad-dunya wa ma fiha. Rakaatani, rakaa mbili, fi jawfi llaili, katika kiza cha usiku, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko hii dunia na vilivyokuwemo mbele yake. Dunia ikichukuliwa upande wa kushoto na rakaa zako mbili ulioswali saa 10 mpaka 11 zikawekwa upande wa kulia, rakaa mbili zitakuja juu, na dunia na madhahabu yake na maalmasi yake na matanzanite yake na makasuri yake na mapetroli yake itakwenda chini. Leo Mwenyezi Mungu ameumba vitu vya ajabu vikubwa. Juzi tumesikia katika NASA ile tunaambiwa na ni hii tunaambiwa katika astrology, kuna masayari ambapo kuyafika katika ile milki unaona sehemu kama yenye maziwa na mzunguko wa nyota nyingi, kufika kachombo katika area ile chenye spidi kubwa sana inahitajika miaka milioni 156, miaka kutoka mpaka ukafika katika milki shape ile iliyofanya kama maziwa yenye kung'ara mbinguni, ukaona mwendo wa kutoka duniani ukazifikia nyota kama zile, ni miaka milioni 156. Miaka kwa Mwenyezi Mungu si kitu, dunia kwa Mwenyezi Mungu si kitu, bali rahma za Mwenyezi Mungu ndiyo jambo. Kwa hivyo wewe utakaposwali rakaa mbili umefanya jambo kubwa kuliko hayo maumbile mwenye aliyoomba Mwenyezi Mungu ya ajabu yenye vitu vya ajabu. Hakuna fadhila kubwa kama kuswali rakaa mbili saa moja kabla salati alfajiri. Mtume wetu anatuambia mwenye kusimama usiku akaswali rakaa mbili na akadumisha utaratibu huyo, sayajalu Allahu qabrahu nuran min nurihi, Mwenyezi Mungu atalijalia kaburi la mtu anayesimama usiku akaswali rakaa mbili liwe na nuru katika nuru za Mwenyezi Mungu. Leo tunaona hapa jirani Mwanakwerekwe jinsi magharibi inavyofika, kiza kinapotanda katika makaburi baina ya saa 1 mpaka 10 za usiku, sidhani kama mmoja kati yetu sisi atapenda kiza kile kishuke kiingie ndani ya kaburi lake. Kila mmoja atapenda aone kaburi lina mwangaza na nuru. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, alqabru imma rawdatun min riyadil janna au hufratan min hufarin niran, kaburi huenda ikawa ni bustani katika bustani za peponi au ikawa ni mashimo katika mashimo ya motoni. Wa naudhu billahi min dhalika. Vile vile ukajitahidi wewe kuswali rakaa mbili ukapata daraja hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anamuuliza mja mwema, kam labista fi qabrika sinina, wewe mja mwema, wewe umekaa katika kaburi lako miaka mingapi unapoona wewe, unapohisi wewe, unapodhani wewe? Mja mwema Abdul Saleh amjibu Mwenyezi Mungu, labithtu yawman au ba'dha yawmin. Mtu amekaa katika kaburi miaka milioni 1 au miaka milioni 2 au miaka 100,000 au miaka 1000 au miaka 100. Anamjibu Mwenyezi Mungu, labithtu yawman au ba'dha yawmin, nimekaa ndani ya kaburi siku moja ama nusu ya siku, siku haijatimia. Mashallah, hiyo ni neema kubwa sana, hiyo ni muujiza. Maisha ya kaburini hayana usiku wala mchana, hayana kiza. Wewe ni nuru na kuendelea, nuru ambayo utakapoiona hutojua hata masaa yanakwenda, hutojua hata masiku yanakwenda. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, wala taqulu, wala msiseme, liman yuqtal fi sabilillahi, wale waliokufa katika njia ya Mwenyezi Mungu, amwatan, ni maiti. Msitamke maneno hayo, bal ahyaun, hao huko ni wahai, inda rabbihim yurzaqun, tena wanaletewa riziki zilizokuwa nzuri kutoka peponi. Walakin la tashurun, lakini hayo nyinyi hamyajui, hamyahisi wala hamyatambui. Yaani ni maisha ya ajabu kweli kweli. Ukae miaka milioni 1, Mungu akufufue umwambie nimekaa siku moja, hiyo ni ajabu, huwezi hata kuifikiria. Na sababu yake kubwa ni kujitahidi wewe ukasimama usiku ukaswali rakaa mbili, tena usiku wenyewe. Maulana Sayyidina Sheikh anatuambia usihangaike kuamka saa 8 wala 9, wewe rekebisha saa yako 9 na dakika 5 au 10 kasoro dakika 10, kiasi ya ule muda robo saa wa kujitia maji na kukoga na kutia udhu vizuri. Kaa juu ya mswala wako 10 kamili, ikamate ibada hiyo idumu mwaka mzima. Watu wa tarika ndio wanafundishwa hivyo. Ukiweza zaidi hukatazwi, lakini usifanye ukashindwa, bali fanya ushinde. Ikisha ukaweza kuswali rakaa mbili. Maulana Sayyidina Sheikh nilipokwenda kule Qubrus katika mji wake wa ajabu Lefkosha, niliona mambo ya ajabu ndani ya msikiti. Niliwaona mabazungu kutoka Italy, mabazungu kutoka Uingereza, mabazungu kutoka Ujerumani, mabazungu kutoka Amerika na Jamaika. Wamekaa saa 10 za usiku, wamevaa vilemba vyao kama vya Mtume na majuba yao, wamekamata tasbihi zao ndani, wanamsabihu Mwenyezi Mungu na wanaleta istighfar. Sayyidina Sheikh anatuambia baada ya kumaliza rakaa mbili, sema shahada mara tatu: ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mara tatu itamke, ikisha ulete istighfar. Lakini istighfar aliyotufundisha ni ile istighfar ya adabu, ni istighfar ya mapenzi, ni istighfar ya kuzidisha mizani. Ni istighfar gani ya adabu? Ya mapenzi, ya kuzidisha mizani. Istighfar hiyo ni kama sawa amemuona Bwana Ali au Bwana Juma, na wewe una shida zako, ukaanza kumuona kumwambia, oho Bwana Ali, sasa hivi nimekukumbuka na umetokezea, wewe uso wako una nuru, wewe mtu mzuri, wewe katika watu wema mtaa huu, tena watu wote wana
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.